Hapa tulipo tuna misi Haji, uongo zambi. Angalau wenzetu wanasema kwa sababu yuko upande wa pili, mimi mwana Simba, mimi shabiki. Shabiki huwa anapenda vitu vizuri. Kiukweli Haji tunamisi kwenye hizi kelele. Yaani saa hizi angekuwa anapishana tu mara si tushasema iwahusu, ila yeye ingemhusu kilazima.
Feti, wewe ulikuwa shabiki wa Haji Manara, ulikuwa mmoja ya watu ambao walikuwa wanamsupport kipindi yuko Simba Sports Club. Haji anasema anafikiria kuachana na swala la mpira. Kauli hii wewe kama mwanamichezo unaitafsiri vipi?
Mimi kama mwanamichezo hayo ni moja ya maamuzi yake, kwa sababu hujui nini ameona kipindi yuko nje ya mpira na kipindi alipokuwa kwenye mpira kuna vitu amekuwa ameviona. Kwa sisi wana michezo tunamtamani Haji awepo bado, zile makelele makelele yake ujue si anakuwa anatupa amsha amsha, lakini kama ameamua kuondoka ni sawa, lakini tutamisi kwenye michezo.
Unahisi mpira wetu utammisi?
Tutamisi hapa tulipo tunamisi Haji, uongo zambi. Angalau wenzetu wanasema kwa sababu yuko upande wa pili, mimi mwana Simba, mimi shabiki. Shabiki huwa anapenda vitu vizuri. Kiukweli Haji tunamisi kwenye hizi kelele. Yaani saa hizi angekuwa anapishana tu mara si tushasema iwahusu, ila yeye ingemhusu kilazima. Ninavyomjua Haji.
Bwana anahisi labda watu wa mpira amumtendei haki hivi, kama mpi ile thamani yake, ndio maana anafikiria hivi kama kuondoka.
Hiyo sasa inakuwa ni nje ya uwezo wangu kuielezea, kwa sababu watu wa mpira ndio sisi ambao hawamtendei haki ni viongozi wa mpira. Kuna sisi binadamu, unajua unaposema wazamu wanakuambia usinene ukamala. Sisi tunajisahau kwenye kuongea. Siku zote ulimi huu ndio utakaotuchoma kwenye moto kesho mbele za haki. Ulimi ukishauendekeza kuna vitu unatoka nje ya mstari. Na sisi kwenye nchi kuna kanuni za kuishi hasa za kimichezo. Unapokuwa unatoka nje ya sheria, kwa hiyo lazima sheria ikuhukumu. Kwa hiyo Haji yupo ndani ya hukumu. Kilichotakiwa angalie wapi nimekosea, hajifunze kutokana na kile alichokikosea. Akisema sijui anatoka kwa sababu labda hatumpendi, hapana. Sisi tunampenda, hakuna mtu asompenda Haji. Kwanza unamchukiaje binadamu mwenzio? Anafanya kazi zake vizuri. Haji ni mchango mkubwa wa hamasa sisi wana Simba kwa tulipotokea. Ukisikia pale kwa Mkapa kuna jaa, Haji ana mchango wake. Kwa hiyo hatuwezi kumchukia, tutamchukia ile kimichezo akishatukela ile kwa sababu yuko upande wa pili. Lakini ukija kiundani, Haji ni mtu ambaye amesapoti kubwa mpira wetu wa Tanzania kufika hapa ulipo, mashabiki kuhamasika kuingia uwanjani.
Ukipata dakika 3 mpaka 5 za kukaa naye umshauri Haji juu ya haya maamuzi, unaweza kumshauri nini?
Mimi namwambia Haji, sisi wana michezo bado tunamhitaji, akae chini aangalie uamuzi wake. Miaka miwili sio mingi, mbona nahisi kama imeshaisha. Tunatamani arudi kivingine, tumuone Haji yule tuliomzoea. Kiukweli sisi tunamisi. Kwa mfano hili neno letu la aliwahusu, Haji ingemuhusu.
Kwamba kwa vyovyote tu angehusika.
Kwa vyovyote Haji ingemuhusu. Yaani tulikuwa tuna klipu za Haji hapa ambazo wenyewe mmesema haimuhusu, ila yeye ingemuhusu kilazima. Kwa hiyo tumemisi. Tunamwomba Haji akae dakika 3, angalie, akumbuke kwamba wana michezo tunafanyaje? Tumemisi kaka yetu, baba yetu, bado tunamhitaji kwenye tasnia hii ya michezo. Yeye ni push kubwa ya sisi mashabiki kwenda uwanjani. Yanga alikuwa haendi uwanjani, ila Haji alipokuja aliwapa hamasa na wenyewe wakaanza kujaa uwanjani. Kiukweli Haji ni mtu mzuri kwenye kazi yake, hasa swala la wanahabari.
Feti, mnakwenda kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Ahly. Zungumza na Wasimba wenzako na Watanzania kwa ujumla.
Nazungumza wanasimba zangu na Tanzania, tukate tiketi tukajaze uwanja. Hii isiishie huku mitaani. Ndio maana kuja karibu ili kuwapa urahisi. Mwingine anaweza akaona kwenda kununua tiketi sehemu mbali na sehemu yake ya kazi, ikafika muda mpaka tiketi zimeisha. Ndio maana tunafanya hamasa kupita eneo kila eneo, ili mradi kuhakikisha kila mwana Simba anakata tiketi na anaingia kwa Mkapa. Jamani, huu umeme wa Tanzania tusiuamini. Huu umeme unaweza ukakatika, ambao ndo unasikia ile boli linaanza huko, unasikia boli inatembea, wewe nyumbani kingamuzi kimeshazima. Sio kimeisha, kimezima. TANESCO amefanya wao. Kata tiketi yako, vitu vya live vina raha yake bwana.
Lakini umeuona uwanja?
Uwanja hatari ndugu yangu.
Estadio de Benjamin Mkapa.
Balaa na nusu.
Hatari ni kwa sababu ya Simba tu.
Simba ni chama kubwa hapa Tanzania, isitoshe na duniani kote. Leo hii hapa naamini dunia nzima inaangalia tukio la Ijumaa. Unakosaje mwana Simba?
Bana Feti, ukipata nafasi moja tu ya kumwelezea mjukuu wako kitu ambacho unajivunia kwenye Super Cup. Sasa umeshakaa kama bibi, unawaelezea unajivunia, uliona Simba kwenye namna gani?
Aisee, mimi ninavyo vya kujivunia vingi. Mimi hapa nilisi ushabiki kwa bibi yangu. Mimi naamini na wajukuu zangu watalisi kutoka kwangu. Mimi bibi yangu alikuwa mwana Simba mkubwa yani. Kwa hiyo nilikuwa naona zile yani raha kwa nazipata yeye. Sasa hivi ndio nazipata mimi zaidi ya yeye. Zamani kulikuwa mambo ya Super League nini hamna. Kiukweli wajukuu zangu watapata historia nzuri kuliko mjukuu mimi. Fahari yangu kwanza najivunia kuwa Simba. Vitu vyote hivi vimepatikana kutokana na Simba. Ubora wa Simba, uzuri wa Simba ndio leo hii tunajionea fahari hii. Tupo hapa kwa ajili ya Simba na kiujumla na mchezo mzima, kwa kweli ni fahari kubwa Tanzania yetu.
Mnakwenda kupambana na Ahali. Ahali ambao wamekuwa wagumu kwenu, kwa maana mmekuwa mkiwafunga hapa, lakini mnapokwenda kwao kunakuwa kuna shughuli. Mna matumaini gani kuelekea mchezo huu kwa ajili ya kusonga mbele?
Matumaini yapo kwa sababu sasa hivi historia tunayoandika ni kwenda kuwatoa Al Ahly kwenye mashindano. Sio tena historia ya kuwafunga nyumbani, hapana. Historia ya kwenda kuwatoa kwenye haya mashindano na Simba kupita hatua inayofuata. Kwa hiyo kikubwa tumejipanga, tumeshakuwa na uzoefu. Sio Simba ile iliyokuwa inafunga ugenini 5, sio Simba ile iliyokuwa inaogopa matokeo ugenini. Tuna uwezo wa kupata matokeo nchi yoyote, sehemu yoyote ile. Ni ubora tu wa wachezaji wajue jinsi gani wanaitaka. Tunaanza kumtoa Al Ahly hapa nyumbani, tutamfunga goli nyingi za kutosha, ili tutakapoenda kwake ni mawili, kutafuta matokeo au kukaba mpaka hatua ya mwisho, wasipate goli tusipate goli, ila sisi tuwe tumewatoa kwenye mashindano.
Feti, hii confidence ama huku kujiamini, kiburi mnakipata wapi?
Kiburi napata kutokana na kikosi changu. Mimi naamini siku zote kikosi changu bora. Yaani kikosi changu ni bora siku zote. Hali ya binadamu inageuka siku moja moja, hata wewe kuna siku unaamka na mafua, na ndivyo wachezaji wanavyokuwa. Kwa hiyo kikosi changu kinanipa imani kwa sababu kinaweza kupambana na timu yoyote hapa duniani itakayokuja. Haiogopi mpaka sasa. Simba sio ile inayosema tukikutana na timu fulani, hapana. Kuanzia mashabiki mpaka wachezaji, mimi naamini lipo litakalotokea kwenye haya mashindano.
Lakini wapinzani wenu wanasema ni timu yenu inashinda lakini haichezi vizuri wala hamna furaha.
Wao ambao wanaocheza wenye furaha mbona wamepoteza na IF? Na sisi ambao hatuna furaha tupo juu kileleni mpaka dakika hii hapa upepo unapepea, yani ni baridi. Sema kwa sababu tushaishi sana Ulaya, tunaona baridi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi uchezaji kikubwa ni matokeo. Haijalishi umechezaje, umefanyaje, kikubwa ni pointi. Msimu ulioisha sisi tuliongoza kwa magoli, lakini kombe aliondoka nalo wenzetu wale. Lakini sasa hivi tumejua kumbe nini kinahitajika kwenye mashindano. Kinachotakiwa ni ushindi, sio magoli mengi. Kwa hiyo sisi kila mechi kwetu ni fainali. Hiyo furaha itakuja baadaye pale tunapochukua ubingwa lile kombe la NBC, ndio itakuja furaha. Kwa sasa tuacheni tucheze mpira, tutafute matokeo. Sisi linaitwa pila matokeo, utatoa utoi.
Kumbe mna uchungu hivi kwa kupoteza makombe.
Vibaya mno yani. Kwa nini tupoteze makombe?
Kwa mnawatamani wenzenu.
Tunasema tunawatamani vibaya mno. Yaani tunawatamani. Yaani kama ilikuwa tukitoka na Al tarehe 20 tuingie na wao tarehe 22, Azam hebu wangesubiri kidogo, maana Azam mwenyewe na haeleweki.
Fetete unasema?
Tunajiamini kwanza, tuna kikosi kipana, afu na habari kwamba Aishi yupo pale golini au hujui?
Aishi Salum Manula.
Nakuibia siri, yuko pale.
Hii za ndani kabisa hizi.
Waarabu wenyewe unaambiwa ikabidi tena waite wachezaji wao hadi wa ziada kusikia Aishi yuko pale mlangoni.
Fete, kuna hashtag inasema hii haiwahusu. Haiwahusu akina nani?
Wananijua wenyewe kwamba hii haiwahusu.
Sasa sisi ndo hatuwajui, tunataka utujuze.
Unaambiwaje usimpe mtu maana, wenyewe si wahusu, utawaona kwamba haiwahusu. Si umeona wametulia, hawana papara nini, wanabaki kuhangaika mara mashindano haya sijui ya utepe sijui kitu gani, kwa sababu kama huo utepe sijui nini umetokea kwao huko. Si ushawahi kusikia Simba kuna mchezaji wetu yoyote umesikia kwenye mange huko sijui ameharibu amechafua hali ya hewa? Ukisikia mchezaji kachafua hali ya hewa ujue kaongeza mke wa pili. Ndio stori za wachezaji wetu. Lakini wao kila
Kumbe wachezaji wanachafua hali ya hewa eh?
wewe uonaje ndugu yangu, au una bando? Nikuitie bando hapo uangalie wachezaji wanavyochafua hali ya hewa wa Yanga huko.